Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nitakufundisha njia tatu za kuimarisha mahusiano yako na teenager wako. La kwanza, hakikisha teenager wako akiwa na hasira usijibizane naye, muache, subiri mpaka apoe hasira zake, halafu ndo wewe ukae uzungumze naye, kwa sababu akiwa na hasira na wewe ukataka ndo urekebishe tabia pale pale, ndo unapokuwa mara nyingi unasikia mtoto hana adabu, mtoto kanitukana, inakuwa katika mazingira kama hayo. Waswahili wanasema kinga na kinga ndo moto ukawaka. La pili, mwache akusikie ukisema samahani. Mtoto wako akikukosea mwambie samahani. Hivyo ndo unamfundisha kwamba na yeye mara pili akikukosea aje kukuomba na wewe samahani. La tatu, hakikisha unaweka rules, kuwe na sheria kwamba ukikasirika hakuna neno, hizo ni hisia zako, lakini huwezi ukakasirika ukatubamizia milango, huwezi ukakasirika ukatukana, huwezi ukakasirika ukapiga wengine. Yaani ile kukasirika kwako haimaanishi kwamba unaweza kuumiza wengine. Kuomba, hebu ni follow Instagram, halafu unaambie kama una njia nyingine ambayo mimi sikuitaja lakini wewe unaijua inaweza kusaidia katika kuimarisha mahusiano yako na teenager wako. Hebu tujulishe na mimi basi nipate kujua. Asalamu alaikum.